Mzee Juma Boki mwenye umri wa miaka 85, mkazi wa Babati mkoani Manyara, amemlalamikia mtoto wake Salimu Boki kwa madai ya kujimilikisha nyumba yake iliyopo eneo la Oysterbay, Babati, huku akidai amechukua hati ya nyumba hiyo na kuanza kukusanya kodi kutoka kwa wapangaji bila ridhaa yake. Akizungumza baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Manyara, Queen Sendiga, mzee huyo alisema Salimu amekuwa akisisitiza kuwa nyumba hiyo ni mali yake, akidai kuwa aliandikishwa kuirithi alipokuwa na umri wa miaka 5 na baadaye alikabidhiwa nyaraka za umiliki alipofikia utu uzima.
Lakini lengo tuje tukusikilize baba.
Kwanza nashukuru sana kwa kufika kwenu.
Ndio.
Nimeshukuru sana, nimefanya la maana sana.
Ndio baba.
Mambo yangu bwana, mimi nahangaikiwa na kijana sana, kijana wangu
Ndio.
ametoka kwangu, lakini ananibabaisha, nakosa hata raha kabisa, sina raha kabisa. Shughuli ananibabaishia, kwanza anachukua nyumba yangu, anasema ni ya kwake kwa nguvu tu, yaani anasema ni nyumba yake.
Ndio.
Alafu ya pili hiyo hiyo amechukua hati ya nyumba yangu, akachukua nyumbani, akasema na kwenda lipia ada, kumbe ni uongo. Leta umelipia ada, leta hati. Mpaka leo miaka
Miaka.
Akaa nayo tu. Alafu anakaa kwangu kwenye shamba langu, anajenga kwa nguvu tu bila ridhaa yangu.
Bidhaa yako.
Yaani amefanya kwake, kwangu ni kwake.
Anafanya kwake ni kwake.
Mpaka mimi nilikuwa safarini, nikamkabidhi kunilipia ada ya nyumba.
Ndio.
Na ada ya nyumba inatoka, hela inatoka kwenye nyumba yangu hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Analipa.
Umepangisha hiyo nyumba?
Amepangisha yeye nyumba, amepangisha watu. Alafu hela inayobaki anatumia yote. Analipa kodi, ikibaki nakula, hata hangaiki na mambo mengine.
Wewe hakupi hela?
Hata shilingi moja.
Mama yupo?
Yupo.
Yupo mama?
Mama yake yupo.
Yuko wapi mama? Hajaja. Mama anasemaje ukikaa we na mama mkiwa mnazungumza kuhusiana na swala la mtoto wenu? Mama anasemaje?
Mama yuko na mtoto.
Ah, mama kaungana na mtoto.
Na watoto wake. Mimi hawanijali. Wamenitupa toka siku nimetoka hospitali mkoani, nikaja nao mpaka hapa.
Ndio.
Tukapatana hapa hapa nyumbani. Nikaa hapa ili niwe naenda hospitali karibu.
Ndio.
Nikaa kaa huyu binti.
Hapa ni kwa binti yako?
Kwa binti yangu.
Ah, sawa. Yuko binti yako? Ah, sawa. Mwenyezi Mungu akubariki. Kulea wazazi ni baraka.
Basi niko hapa siku zote hawaniangalii hata toka nije mwaka wa pili hamna kuniona hata kukuja tu hamna, mpe msaada hamna, na tulipatana wanisaidie.
Wala hajapata kuja kukuona. Wakusaidie.
Yani nimeshangaa sana, wao wanafukuzia shamba yangu wajenge na nyumba akuchukua kodi basi.
Basi. Una watoto wangapi baba?
Na watoto wao wako watano kwao.
Watano.
Na hawa wako wanne.
Wao kule wako nane. Na huku mko wanne. Wanne, kwa hiyo jumla 12. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Mzee huyu ni nani wako?
Huyu baba yangu.
Baba yako mzazi, baba mdogo, baba mkubwa, baba jirani?
Baba mzazi. Baba mzazi.
Ni babako mzazi. Amekuzaa kabisa. Haya, malalamiko yake unayafahamu?
Sijawahi kusikia akilalamika hivyo.
Hujawahi kumsikia baba akiwa analalamika.
Sijawahi kusikia.
Baba ana nyumba ambayo anasema kwamba wewe umechukua?
Hana.
Baba hana nyumba. Hiyo nyumba baba anayoilalamikia ni nyumba ya kwako?
Ya kwangu mimi.
Alikupa kupaje?
Yaani mimi aliniandikisha kule serikalini kwamba mimi ndo mmiliki
Ehe. Wa ile nyumba. Baada ya nini kutokea? Maana pia hapa kuna ndugu zako.
Hayo tutamuuliza yeye kwa sababu mimi nilikuwa na miaka 5
Wakati alipokupa hiyo nyumba. Kwa hiyo wakati ukiwa una miaka 5 baba akakupa nyumba.
Ndio. Kwa hiyo hiyo kwa kuwa mimi nilikuwa mdogo, sasa haya ya mtoto hapa labda tuwaulize, muulize yeye.
Okay. Ndiyo.
Tumuulize yeye baba.
Mimi nilivyokuwa ndo akanikabidhi hizo document.
Kwa hiyo alikupa nyumba ukiwa una miaka 5.
Yaani yeye mimi ameniandikisha nikiwa na miaka 5.
Ehe.
Nilipokuwa ndo akanipa hizo document.
Ulivyokuwa mtu mzima akakupa document.
Ambayo ndio hiyo hati za umiliki.
Ambazo ni hati za umiliki. Sawa. Sasa bado narudi pale pale kwenye swali langu kwamba kwenye muda wako wote ulioishi na hiyo nyumba umeshawahi kusikia lolote likizungumzwa kuhusiana na habari ya mgogoro wa hiyo nyumba?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia.
Sijawahi kusikia.
Haya. Wanafamilia, dada yuko wapi? Mkubwa ni yupi? Ni mimi. Ni wewe. Haya. Hebu tuambie na wewe ambacho unajua kuhusiana na habari ya hii mgogoro wa baba na kaka yenu na nyumba.
Mimi ninachokijua Yaani
Ndio. kwanza wewe na kaka yule pale mkubwa nani?
Mimi.
Wewe ndio mkubwa.
Sisi wanne wote wakubwa.
Okay, nyinyi ni wakubwa. Hawa ni watoto wa mama mdogo.
Wadogo sana.
Okay.
Sisi mama yetu ndio aliolewa kwanza.
Ndio.
Ndio mama wao akafuatia.
Okay.
Yaani vitu vyote kachuma baba na mama.
Sawa.
Ehe. Hata hiyo nyumba anasema sisi tuliozaliwa tumeikuta.
Sawa.
Ehe, tukijua kabisa nyumba ya baba.
Ndio.
Ehe, lakini haya mengine anayesema mimi sijui. Mashamba nini yote tunajua, na sio hapo tu, mpaka huko juu mlimani tulipotoka kijijini.
Ndio.
Ina maana tumetoka kijijini vile vijiji vya nini vya shirika zile umoja. Ndio wakatoka kule sasa wakashuka chini huko.
Ndio.
Lakini tulianza sisi kukaa huko mpaka tukaja hapo Mrara.
Ndio.
Na hiyo nyumba ikiwepo hivyo hivyo, na mamangu ni shahidi akiwepo mpaka leo mpaka kesho.
Ndio.
Anaifahamu vizuri. Hatujawahi kusikia yeye kupewa hiyo nyumba.
Ndio.
Na kama hata alipewa hatujashirikishwa sisi.
Ndio.
Sisi tuna wengine pia wakubwa hapo.
Ndio.
Lakini hili jambo hatulijui, tunasikia kwake sasa.
Sawa, malalamiko ya baba yameanza leo, ameanza jana. Huyu kaka anajua kwamba kuna shida ya mgogoro wa nyumba?
Tumeanza muda. Anajua vizuri. Tumeanza yani ngazi zote kuanzia kwa mtendaji, kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa nani wa mtaa wake, mtendaji wa mtaa wake, mtendaji wa Oysterbay.
Anajuaje?
Yani taarifa ziko kote.
Mtendaji yupo hapa?
Na dokumenti ziko hapa. Za mzunguko, dokumenti ziko nazo.
Mtendaji yupo hapa? Mtendaji wa Oysterbay.
Huyu mgeni.
Wewe ni mgeni? Unaijua hii issue?
Alikuwepo Asha. Sasa sijajua kama kamkabidhi. Mtendaji aliondoka yule ndo anaifahamu.
Viongozi wa mtaa mpo hapa?
Tupo mtaa wa Nyungu mheshimiwa.
Haya. Bosi, unafahamu lolote kuhusiana na swala la baba na huyu kijana hapa?
Ninafahamu huu mgogoro.
Ndio.
Baada ya barua kutoka kwako, na mimi nilipata taarifa kwamba kuna barua imeenda kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya mgogoro wa hayo maeneo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu hayapo ndani ya mtaa wangu, nikawa nisikuweza kulifanyia jambo lolote. Ila najua kuna mgogoro unaendelea wa masuala ya mashamba mawili na nyumba iliyoko mtaa wa Oysterbay.
Aha.
Naam.
Kwa kuwaza kwako tu kwa kawaida kabisa, unadhani huyo bwana aliyekaa hapo anajua kwamba kuna mgogoro?
Anafahamu mheshimiwa.
Anafahamu.
Ndio.
Haya. Kaka, nakuuliza tena kwa mara nyingine na naomba uchukue very serious, nauliza tena. Unafahamu kwamba baba yako ana malalamiko na mna mgogoro? Umeshawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa popote na sijui.
Wewe ogopa Mungu basi.
Hujawahi kuitwa popote?
Sijawahi kuitwa.
Kwa hiyo leo ndio tumekuita hapa kwa mara ya kwanza.
Leo ndo mara ya kwanza mmeniita.
Sawa. Sasa kwa sababu leo tumekuita hapa kwa mara ya kwanza, kikao hiki naomba nikihairishe.
Ndio. Ndio.
Tutazungumza hapa tena siku ya Ijumaa. Kamanda, naomba uondoke naye huyu. Usimtoe mpaka mwenyewe nitakaposema.
Sawa.
Atakapojua kwamba kuna mgogoro sasa tutaanza kuzungumza.
Sawa.
Kwa hiyo nendeni naye.
Sawa.
Nataka self au single single? Nataka loko kwa self.